We have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security.
Salale, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka zaidi. Hii ni baada ya Maverick Aoko kupatikana Tanzania akiwa ametupwa huko akiwa hajisikii. Inasemekana msamaria mwema ndiye aliweza kumchukua na kumpeleka hospitali na baadaye kugundua kumbe Maverick Aoko alikuwa Mkenya ambaye aliweza kutupwa upande wa Tanzania. Hii imetokea baada ya Margaret Koome kuweza kutoa taarifa za kusema serikali iwache kuumiza wamama wenzetu, wamama, wasichana iwache kuwa abduct. Tukikumbuka vizuri Margaret Aoko aliweza kuchukuliwa hivi juzi na watu ambao wasiojulikana, na kuchukuliwa kwake kuliweza kutabiliwa na mwanadada mmoja ambaye aliweza kumtumia warning na kuweza kumwambia awachane na siasa, maana Mungu alikuwa ashamuonyesha maisha ya Maverick Aoko basi yamo hatarini. Hii imeweza kutokea Ruto hivi leo ameweza kuongea kuhusu kuchukuliwa kwa wanadada na watu ambao wasiojulikana na kuweza kusema kwamba atakabiliana na wana DCI ama watu ambao wanachukua watu bila kuwapatia kuonyesha ID au ni akina nani, yani akiambia wananchi wasiweze kukubali kuingizwa kwa gari yeyote na watu ambao hawajatoa vitambulisho zao na kuweza kujionyesha kana kwamba ni maafisa wa polisi. Ni jambo ambalo huyu aliweza kulitabiri. Lisikize.
So leo nataka kuongea na Aoko. Aoko Maverick, I have a message for you. So a few weeks ago, and mi kitu nataka tu kuconfess. God tells me a lot of things I should share with people, but mi ukanyagia. Because first off, sitakangi kuwa bullied online. Being bullied online is painful. I may sit here and pretend like I'm the strongest soldier, but I'm not. Nikitukanwa nitasikia uchungu. Watu wakinibeba ufala, if people start calling me a weirdo, so nakuanga na information mingi naweza kuja niambie watu hapa, but 90% of the time ziko kwa drafts. But here Aoko, nimesema, let me just say it. Again, similar to what I said about Morara, mnafaa mchunge vitu mnasema online. It's fine, you have freedom of speech. But kuna kitu tutakuja kusema hivi karibuni itafanya mkubwa akasirike na atasema get rid of her. Na wenye wako karibu na yeye wakisikia hizo instructions watachukulia serious, get rid of her. Uzuri, what I'm getting in the spirit is itakuwa hasira short term. Na maana nasema the people around him ndio watadandia hiyo opportunity kukumaliza. But hiyo ni kitu mtu anafaa kumwambia atulie, wachana na udem. Watu wenye watapewa hiyo instruction watakuwa like, hey, tumeambiwa tufanye, tufanye basi. But it's going to be short term anger. Na hiyo ni a few weeks ago. Na Mungu aliniambia kitu itafanyika within a 30-day period. So sijui ka 30-day period ni hiyo 3 weeks ago ishahesabika, imebaki wiki moja, ama ni 30 days from today. I don't understand. Hapo naye sijauliza. But you need to exit the country briefly. You need to exit the country briefly. TZ. TZ is a good place for you, because what I'm getting is hata shule haujakuwa ukienda vizuri. So Whether you go to TZ or not, yet itakuaffect sana, but you need to lay low for a while outside the country. Outside the country. Juu kuna kitu unaenda kusema, hujasema bado. Juu kuna kitu unaenda kusema yenye itafanya mkubwa aseme tu.
Ni jambo la kusitikiza zaidi na zaidi. Ukikumbuka Maverick Aoko ni mtu ambaye amekuwa na influence kubwa zaidi na zaidi, ambapo amekuwa akipinga hii serikali kana kwamba akiweza kusema ni serikali ambayo imejaa wakora zaidi na zaidi, ni watu ambao wanajifanyia matakwa yao bila kujali wananchi ambao waliweza kuitabiri. Margaret Martha, pole samahani radhi, Martha Koome basi pia naye aliweza kutokea na jambo hili kuweza kuambia serikali kana kwamba iwache kuumiza wamama ambao ama wananchi ambao wanawake, haswa wanawake ambao wanajaribu kujitetea ama walijaribu kutoa maoni yao kuhusu serikali. Kumbuka nchi ya Kenya ni nchi ambayo ina freedom of speech, ambapo unaweza ongea jambo lolote na uweke kwenye mitandao, ambapo Maverick Aoko aliweza kuongea na baadaye siku chache basi akaweza kupotea na kubebwa mahali ambapo hakujulikani. Ni jambo la kushangaza zaidi na zaidi, huku tukitarajia basi atapata nafuu na kuweza kurudia hali yake ya kawaida na pia kuweza kusema ni lipi lililotendeka, ambapo wakati ule alikuwa hapatikani, alikuwa hajulikani mahali alipo. Wananchi wamegoja na wananchi wanategea zaidi na zaidi kusikia Maverick Aoko vile ataweza kusema na mambo ambayo ameweza kupitishwa huko. Basi nasi hapa kwenye Chosen Boy tutakuwa gangari kukupatia kila kitu. Tumsikize Koome akiweza kukashifu hiyo mambo.
Why are our women being killed? It is notable that the Deputy Inspector of Police, Kenya Police, yesterday put this alarming number of victims of femicide to 97 women killed in the last 90 days. One woman being killed is just too many. 97 is incomprehensible. Crisis demands action from every corner of our society. I call upon all law enforcement agencies in the justice sector, social services and civil society organizations to intensify our vigilance and protective measures. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of us citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes.
Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mingi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.